Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kupitia chama cha ACT Wazalendo Benardmembe amesema endapo atachaguliwa atakuwa rais wa wote. Tupate taarifa zaidi.
Akihutubia mkutano wa kampeni za chama hicho uwanja wa Garden Kilwa Masoko mkoani Lindi, Mheshimiwa Membe amesema
Mnichague mimi na bwege wangu, muone muziki wa utawala bora mpya utakaoingia katika nchi hii kupita viongozi wengine hawa ambao mpaka sasa hivi tunaombea kwa Mwenyezi Mungu, chonde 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 tufike tarehe 28 tumrudishe mzee wa watu nyumbani akapumzike. Watu wanakufa na sasa kuna biashara ya maiti. Kweli si kweli? Kwamba akifa mtu inabidi ulipie hela, tena wakati mwingine kuzidi hata zile za matibabu, ili upate maiti kuirudisha nyumbani. Thubutuni kunichagua tarehe 29, tarehe 28 mwezi wa 10. Swala la maiti au biashara ya maiti inakwisha hapo hapo.
kuhusu uchumi wa eneo hilo, amesema atahakikisha gesi, uvuvi na korosho vinaundiwa mkakati wa kuwezesha kunufaisha makundi hayo.
Mnapovua samaki pwani, mkivua samaki pwani, alafu anakuja mtu anawachomea nyavu zenu, mnadhani Membe atapita njia hiyo? Mimi sitachoma moto nyavu zenu. Mtavua samaki awe dagaa awe midume, sijui awe wa katikati au mkubwa, mtawavua tu. Mwenyezi Mungu ametupa rasilimali hiyo, hayupo wa kutunyang'anya. Mtavua samaki, bora tu taratibu zifuatwe, hayupo atakayechoma nyavu zile moto. Na kama ni waziri nitamfukuza siku hiyo hiyo. Na nyinyi wavuvi, mkivua samaki huko, wewe wakubwa, wewe wadogo, wauzieni watu wa Kangomba kama mnavyofanya, alafu Kangomba atapeleka sokoni kama mnavyofanya. Hakuna atakayeendelea. Mwenyezi Mungu ametupa rasilimali hiyo, hayupo wa kutunyang'anya. Mtavua samaki, bora tu taratibu zifuatwe, hayupo atakayechoma nyavu zile moto.
Akizungumzia mfumo wa serikali atakayoiunda, Mheshimiwa Membe amesema itakuwa shirikishi na itakayompa fursa ya kushughulikia masuala mtambuka.
Mimi nitakuwa na kazi ya kuwasiliana na viongozi wa dunia kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa, kwenye Jumuiya ya Afrika, kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki na kwenye Jumuiya ya SADC. Mimi sitafanya kazi ya kuwateua madeni, madasi, sijui mimi sielewi. Kazi ile ni ya waziri mkuu. Tunaleta utani mkubwa sana katika utawala. Hatuwezi kuwa na utawala wa mtu mmoja katika dunia sasa. Hizi zilishapita zamani.